Miongoni mwa watu ambao tunapata nafasi ya kuzungumza nao kando ya kikao hichi ama jukwaa hili ambalo linawashirikisha wadau mbalimbali wa utalii. Pembeni yangu hapa yupo Bwana Adam, lakini nitampa nafasi ya kuweza kujitambulisha mwenyewe jina lake na nafasi yake katika taasisi ambayo anaifanyia kazi. Bwana Adam, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mambo vipi?
Nashukuru bwana, ndo kama hivi tunapambana.
Karibu katika kipindi chetu, na nikupe nafasi nawe kwanza ya kumsalimia ambaye anatutazama ili aweze kufahamu tuwe tunakwenda sambamba naye.
Haya, mimi naitwa Adam Haji, ni muhusika na kuandaa tamasha la kiutalii Zanzibar almaarufu kama Zanzibar Tourism Show. Mimi ni Innovation Marketing and Event Director. Kwa tuna matamasha mengi tunafanya, katika hayo mengi tunayofanya Zanzibar Tourism Show ni kubwa lao.
Na tunajua miongoni mwa athari ambazo zimekumba dunia na sisi Zanzibar tukiwa sehemu ni janga la corona. Pengine hilo ndilo ambalo nalo limeahirisha kwa tamasha la mwaka huu, lakini wewe una maelezo zaidi kwenye hili, pengine ungetuambiaje na nafasi yako ya uwakilishi ulipotoa pale nawe ushiriki wako katika jukwaa?
Kwenye ushiriki wangu nilikuja kueleza kwa sababu watu walikuwa wanategemea kwamba mwaka huu litafanyika. Sasa hawakupata zile taarifa kwamba kwa nini halipo au litakuwepo. Kwa hiyo kuja kupresenti pale ni kuwaeleza kwamba tamasha bado lipo, ila kwa mwaka huu limeahirishwa. Limeahirishwa kwa sababu sote tunajua ni kwa ajili ya gonjwa hili, lakini hata hivyo kwa sababu tumesema tunashirika na matamasha mengi, tumeamua sasa kwa sababu watu wa nje hawaji ndani.
Ndio.
Sasa sisi watu kama wa ndani tunafanyaje ili kuweza at least kusurvive? Maana ukiangalia watu wa utalii sisi tumekufa.
Ndio.
Sasa tunajichechema, tutaendaje? Unaona? Kwa tuna tamasha lingine tulifanya mwaka huu Novemba, lakini litakuwa Arusha, ambao tutakusanya operators wote wa Tanzania ili kuangalia fursa sasa ya ndani, wageni wa ndani na wa Afrika Mashariki, kwa sababu hilo soko lipo na wanatembea siku hizi, ndugu zetu wana hela siku hizi. Kwa sasa kupresenti pale ilikuwa ni kuwaamsha kwamba operators kuangalia fursa ya upande wa pili, kama wazungu hawaji tunafanyaje sasa? Kwa hiyo tamasha lipo na itafanyika mwakani tukijaliwa inshallah, itakuwa June, lakini tarehe tutaitangaza baadaye.
Tuna hiyo kampeni ya utalii kwa wote, kwa utalii wa ndani, na pengine kwa kuwa lile tamasha linafanyika hapa Zanzibar ama Unguja, tuseme ni Zanzibar kwa ujumla wake, kulipeleka Arusha, manake hii inatoa fursa gani kwa Wazanzibari? Pengine wanataka kujua kwa nini manake mlipeleke Arusha lisibaki hapa hapa wakati tupo katika kunyanyua utalii wa ndani.
Anafikiri umenielewa vibaya. Tamasha halihami. Halihami. Tamasha lipo Zanzibar na ni tamasha la Zanzibar ambalo linaleta ulimwengu Zanzibar, kuitangaza Zanzibar. Na inapoitangaza Zanzibar ndo zile fursa sasa zinakuja kwa watu wote. Maana kuna wengine wanapata fursa kupitia utalii lakini hawajui kama imetoka kwenye utalii.
Ndio.
Na hilo limedhihirisha sasa hivi kwenye hii corona kwamba utalii hakuna, lakini mpaka yule muuza vitumbua kule analalamika hauzi. Ushanifahamu?
Ndio.
Sasa kwa nini yule hauzi? Kwa sababu yule alikuwa anauzia pengine wafanyakazi wa mahoteli. Wafanyakazi wa mahoteli sasa hivi hawana hela, wageni hawapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuja kuangalia mzunguko wote wa utalii kwa wote haukujulikana vizuri kabla ya corona, lakini sasa hivi kila mtu anajua umuhimu wa utalii.
Ukiachia mbali hiyo amba.
Kwa hiyo hilo tamasha umesema limebadili, tumelipeleka Arusha? Hapana, tumetengeneza fursa kwa wakati huo, kwa sababu wageni wa nje ya Afrika hawaji. Sasa tunakutana Arusha kwa nini? Kwa sababu Arusha ni kitovu kwa Tanzania ama East Africa. Sasa tunawapataje wa Kenya kuja, tunawapataje wa Uganda kuja, wa Rwanda kuja. Kwa tunaenda kukutana pale kutengeneza package za ndani sasa na kukutana na hawa middle class, wanaita middle class families ambazo zinaweza kuja Zanzibar sasa, kwa sababu sasa hivi si wazungu hawaji, kwa wale wanakuja hapa, na ushahidi upo.
Okay. Ndio.
Ukiangalia kwenye mahoteli ya Zanzibar sasa hivi wanakuambia wageni wetu sisi wa Bongo, wageni wetu wa Kenya. Kwa nini sasa tusitengeneze mkakati mzuri wa pamoja wa kuiuza Zanzibar ndani? Watapokuja wao watakwenda Stone Town, watafanya shopping kwenye maduka, maduka watafaidika, mimi na wewe tutapata pesa.
Fursa ya wawekezaji wetu hususan wadogo wadogo itakuwa vipi sasa nao kushiriki katika hilo tamasha la Arusha?
Hilo wanakaribishwa, kuna ada tu kidogo, lakini wanakaribishwa. Fursa zipo kwa kila mtu. Kauli yetu iko vile vile, utalii kwa watu wote.
Wote.
Na sasa hivi wenzetu wametusapoti kwenye hilo, watu wa ZATO wanasema utalii endelevu ni kwa wote, lakini endelevu. Tunauendeleza vipi? Lazima sote kwa pamoja tushirikiane ili tuende.
Turejeshe nyuma kidogo, pengine kuna Mzanzibari ama Mtanzania pengine imempita kidogo ile dhana ya lile tamasha ambalo limefanyika miaka miwili kwa mafanikio. Unaweza ukaelezaje kidogo la 2018 19 na 19 20?
Kwa sababu tamasha hili lilianza 2018 ndio lilianzishwa kwa jitihada za Mheshimiwa Waziri. Tunamshukuru sana kwa sababu ndiye mwenye kulisukuma na kwa nguvu zote, na watu wa commission, na Dr. Abdalla na timu yake na stakeholders mbalimbali na ambao walikutana wakatengeneza idea ikawa kwenye maisha, na mwaka 2018 lilikuwa tamasha kubwa na kila mtu alisema hichi kitu kimechelewa kuja Zanzibar. Ukiangalia nchi za wenzetu wanaofanya matamasha kama haya zinajulikana kwa tamasha lao. Tuseme mfano Kenya, wao wana Magical Kenya. Ile Magical Kenya inaleta ulimwengu pale Kenya, inawasaidia. Ni njia moja ya kufanya promotion kubwa ya destination. Ukiangalia Germany, watu wanakwenda ITB. ITB iko very famous, inaitambulisha Germany, kila mtu anakwenda Germany. Ukiangalia London wana WTM. Sasa na sisi tukaona kwa nini tusilete ulimwengu Zanzibar? Unaona? Ndio sasa hivi ukiata ukigugu katika yale matamasha ya utalii duniani na sisi tumo.
Ndio.
Kwa ni njia moja ya kupromote destination yetu katika ulimwengu. Unaona? Na hii ni jitihada za Mheshimiwa Rais katika ile kauli yake ya kusema utalii kwa wote, na ili tamasha lina wapa fursa watu wote ambao kwa njia moja wako moja kwa moja kwenye utalii ama kwa njia nyingine hawako moja kwa moja kwa utalii, lakini wanafaidika kwa utalii. Kwa ukiangalia watu waliokuja kushiriki na watu waliokuja kutembea si chini ya watu 5,000. Sasa utaniambia katika watu 5,000 siku tatu, wewe umeenda kuuza vyungu pale, utakosa dili kweli?
Mkose.
Wewe umeenda pale na makawa yako ya kiasili ya Kizanzibari, utakosa biashara? Basi utakuwa hujui kuuza biashara yako, maana uwanja ndio tumekuwekea, uwanja ule pale wa kila mtu, Kwa sababu ili tamasha sio la kina la fulani na fulani, ili tamasha la Zanzibar.
Mtazamo.
Wazanzibari wote wana fursa. Unaona? Kwa wao wanapokuja ndio nafasi, kwa sababu utakuta mfano tu operator tu ndogo yenyewe pengine haina uwezo wa kwenda kutembea kwenye matamasha ya Dubai, matamasha China, matamasha London, lakini sisi tunaleta watu wanaitwa buyers, au ni international buyers, ama iwe East African buyers ama African buyers, tunawaleta hapa Zanzibar.
Ndio.
Hiyo ni fursa kwa hiyo operator mdogo ambaye hana uwezo wa kusafiri kwenda nje, anakutana na hao international buyers hapa, kama lengo lake ni kuuza kwa watalii wa nje. Lakini hata hivyo tunawaleta kama mwaka jana tulibahatika tuliwaleta operators kutoka Ethiopia, tulileta operator kutoka Uganda, walikuja kutoka Kenya, walikuja kutoka Komoro, walikuja wa Rwanda, nchi tano hizo za Afrika Mashariki. Ni fursa, unaona. Kwa operator mdogo akikutana na wale, asipouza tena, hiyo ni jitihada zake yeye kuanza kuuza vizuri product yake, lakini naamini kwamba inamfaidisha yeye na wengine tuliozunguka Zanzibar kwa njia moja ama nyingine. Kwa faida ni nyingi.
Ndio. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, labda ungetuambia kidogo sasa, pengine ratiba kidogo ya kuahirika kwa hili kwa mwaka ujao ambao tunategemea 2021 huko, si ndio? Pengine ungetuambia kwa faida ya wanaotutazama
Naambia wasiwe na hofu, tamasha lipo na litakuwepo. Kwa sasa kwa tarehe siwezi kukupatia, lakini tunategemea kama ili gonjwa likiwa ndio limepotea huko kwa wenzetu, tutafanya mwezi wa 6. Kwa kuna komiti ikishakaa na viongozi wakishakaa watajadili, watatuambia tarehe fulani tutaiangalia, unaona, then tutaitangaza, lakini tamasha lipo na itafanyika mwakani tukijaliwa inshallah.
inshallah.
Kwa karibuni sana, Mwenye swali, mwenye kutaka ziada, basi wanakwenda tu kwenye website, wanaangalia, wana Google pale Zanzibar Tourism Show, watapata information.